Moyo wote unaojua kupotea, kutoweka, kufariki na kutokuwa karibu na mtu uliyemzoea, lazima uwe na hofu, uwe na uchungu, lakini utambue thamani ya mtu husika ambaye ameondoka kwa wakati husika. Wanasema marehemu mara nyingi anakuwa hana baya na wala hawezi kukutana na baya lolote lile, kwa sababu hata ukimsema katika ubaya hawezi kuja kusimama na kuinuka kuja kupinga. Lakini asilimia kubwa ya watu wengi ambao waliishi vema na watu, sifa zao njema zenye nguvu ya kuwafanya hata familia ama watu walioacha nyuma wajisifikie amani na wajisifie kupitia maisha yao, ni pale ambapo wanafariki na kuanza kusifiwa. Kiuhalisia ni vema kuishi na kuacha alama za namna hiyo katika kila hatua ya maisha yetu tunayoiendea. Sasa mwanadada Maunda Zorro, nafahamu leo ni siku ambayo anapumzishwa rasmi hapa Kigamboni, lakini moja kati ya mastaa wa kongwe na wa zamani wameandika ujumbe mzito sana ambao hapa msibani umewaliza watu wengi sana na kugusa hisia za watu wengi mno. Anaitwa Rehema Chalamila maarufu kama Ray C, ambaye kiuhalisia ujumbe wake umegusa watu wengi sana. Natumai hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Natumai popote ulipo ndugu mpenzi, basi utaungana nami kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia, ama pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili kwenda sambamba na kila video yetu punde tu inapowekwa hewani. Sasa katika kuomboleza kifo cha mpendwa wetu msanii Maunda Zorro ambaye alifariki usiku wa kuamkia Ijumaa pale maeneo ya Kigamboni, ambaye sasa anategemea kupumzishwa rasmi leo. Mwanadada na msanii mkongwe Rehema Chalamila, kama nilivyokujulisha, maarufu kama Ray C, ameandika ujumbe mzito sana katika ukurasa wake wa Instagram ambao naenda kuusoma kama ulivyo ili na wewe uweze kujua ni kitu gani alichokiandika. Yeye alisema hivi, namnukuu: mdogo wangu Maunda, wakati napitia magumu ya hii dunia hukunitupa, hukunicheka, uliniombea, uliumia pamoja nami, uliniombea mdogo wangu. Hata pale niliposhindwa kukujibu kwa wakati, hukuchoka kunijulia hali. Sikuwa vizuri mdogo wangu, ila Mau, jua tu maombi yako Mungu aliyasikia mdogo wangu. Leo dada yako nimesimama tena, na wewe ndio umeamua kuniacha. Kazi ya Mungu haina makosa, hilo nalijua, lakini inauma mno na inaniuma sana mimi. Sikuwahi kuwaza nitakuja kuposti posti ya namna hii mdogo wangu, ila kila ninapoiangalia ama kila nitakapoiangalia posti hii nitazidi kujifunza maana halisi ya ubinadamu na jinsi ya kuishi na watu vizuri kwenye hii dunia. Maana sijui saa wala dakika wala mwisho wangu wa safari kwenye hii dunia utakuwaje. Mau wangu, hongera mdogo wangu, ulikuwa na utu mdogo wangu, hukunitenga mimi. Weka emoji nyingi za kulia. Anasema ulinithamini mimi. Lala salama Mau wangu, niko mbali dada yako, nashindwa kukuaga mdogo wangu. I'm so sorry. Tutaonana baadaye sweet soul. Poleni familia yote ya mzee Zahir Zorro, tuko safarini, upendo zaidi utawale ndani ya mioyo yetu. Huu ni ujumbe ambao Ray C aliuandika. Of course ameweka vimoji vya kulia vingi, heartbreaks nyingi, jambo ambalo kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine umegusa hisia za watu wengi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment mara baada ya Ray C kuandika ujumbe huo ni Vitu vingi sana ambavyo vimewekwa. Kwanza aliweka post ambayo yeye na Maunda Zorro walikuwa wakichat. Moja ni Maunda Zahiri aliandika Maunda Zorro Instagram, alionyesha baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wana chat. Kwa mfano kuna ujumbe unasema, nakupenda sana dadangu na kuombea Mungu kwa haya unayoyasikia yasiwe kuwa haya ninayoyasikia yasiwe kweli. You are amazing Rehema wangu, you are beautiful and talented, you are the full package. Yani pole sana dadake, I'm missing you badly. Yani uko poa lakini. Hiyo ilikuwa ni Januari 25 alimtumia huo ujumbe. Wakati ule ujumbe wa kumjulia hali na kumwambia napenda hayo mnayoyasikia yasiwe kweli, alimDM ilikuwa ni Aprili 13, 2016. Akaja akamrudia tena March 11, 2017. Maunda akamtumia ujumbe dadake, I'm missing you badly, yani uko poa lakini. Sasa tarehe 26 Januari akamuita tena my dada, akaonyesha vimoji vya kiss, yani kuonyesha kwamba anampenda. Ikaja tena Januari 7 akasema na mami mambo, naomba namba ya Stara please. Alimwomba namba ya Stara Thomas. Huyu ni dada ambaye pia ni mkongwe katika muziki wa Bongo Flava. Ukizungumzia Zouk nchini Tanzania utamtaja mwanadada Stara Thomas, utamtaja Ray C Enzizo, Lady Jaydee, lakini pia utakuja utazungumza na kumtaja moja kwa moja direct Maunda Zorro, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Akasema okay, baadaye akaja kumtext tena Januari 8, okay, mida kama saa 7 hivi dakika 59, akasema hello love, hata sina, ngoja nimuulize Banana kama anayo. Huyu alikuwa amemtext alikuwa ni Ray C ambaye alimuomba namba ya Stara Thomas. Ray C akajibu okay mami, na Maunda pia akaja kujibu dadake, usione kimya, naye muuliza hana. Akasema kila ninayemuuliza hana, akasema usijali mami. So inaonyesha kabisa amekuja kudhihirisha kuwa ni conversation za watu ambao walikuwa karibu kabisa. So hii chat ambayo ameiweka wazi Ray C ni kama swala la kuwaeleza watu wazi kabisa kwamba walikuwa na mahusiano mazuri, hakumkatia tamaa na alimvumilia katika hali zote. Sasa kadri unavyojua pale mnapolia wengi hawezi akakosekana anayecheka, na katika kicheko vile vile hawezi kukosekana mwenye huzuni, kwa sababu binadamu hatuwezi kuwa na hali sawa wakati wote. Kuna jamaa mmoja anaitwa Husna Buma, nadhani ni mwanamke huyu, akasema sifa hizi mpeane mkiwa hai jamani. Sasa mtu kashafariki ndo unatoa sifa, shukrani, why? Yeye hajui kitu chochote, kalala usingizi mzito. Lakini huyu watu wakaja kumshambulia wengi sana kwamba kuna umuhimu wa kuelewa alichokiposti Ray C, kwa sababu kiuhalisia tayari kila alichokiposti amekionyesha kwamba huyu mtu appreciation walishatoleana ama walishapeana tangu akiwa hai, hakuwahi mtenga kama alivyosema, na amedhihirisha wazi kabisa ni kwa namna gani ambavyo walipendana na walikuwa wakishirikiana kwa vitu vingi sana. Ray C ni moja kati ya wasanii wakongwe kabisa wa muziki wa kizazi kipya, nikimaanisha Bongo Flava. Ni miongoni mwa wachonga barabara wa muda mrefu sana, na Ray C kwa sasa anaishi Paris, Ufaransa, ambako ndiko makazi yake yalipo kwa sasa. Lakini yeye mbali na kuishi katika nchi hiyo bado ni Mtanzania na ni miongoni mwa watu ambao tunajivunia kuwa nao nchini Tanzania. So ujumbe wake umegusa watu wengi sana na kufanya iwe topic kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo ambayo ndiyo Maunda anapumzishwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani kifo cha Maunda Zorro ni fundisho kwa tulio wengi sana, ni maandalizi na ni vema wengi tukajua safari yetu Haijulikani itakuwa lini na itakuwa wapi, kwa sababu ukiangalia huyu mtu alikuwa ni mzima kabisa, lakini ghafla tu akaja akapoteza uhai. So alichokiandika Ray C ni jambo jema zaidi na ni jambo kubwa, ikiwa anajutia ama analia akizingatia yale maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine waliyaishi akiwa zamani akiwa hai, lakini pia akizungumzia maisha ambayo walikuwa nayo ya kushirikiana, kujuliana hali na stuff kama hizo. So hiyo ni ujumbe ambao nitaka nikusogezee jirani, message ndefu kabisa ya Ray C kwenda kwa Maunda Zorro. Maoni yako ni nini? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine, Hatua TV with you everywhere.